Karibu katika kona ya michezo. Ni mwanamichezo wako Sunday Shomari. Tunaanza basi na habari ya riadha, ambapo maelfu ya Wakenya wamesikitishwa na matokeo ya Eliud Kipchoge katika michuano ya London Marathon, lakini pia kufurahishwa na matokeo ya mwenzake Vincent Kipchumba baada ya kuchukua nafasi ya pili kwenye mbio hizo. Mashindano hayo yaliokuwa na wakimbiaji wa hali ya juu pekee yalikosa umati wa watu kutokana na virusi vya korona. Yalikuwa ya kwanza kwa Kipchoge kushindwa tangu amaliza katika nafasi ya pili huko Berlin na mwaka 2013, na alikuwa ameshinda michuano mingine yote 11 aliyowania pamoja na ile ya Olimpiki za Rio kule Brazil mwaka 2016.
We are so heartbroken, but he has done his part.
Tunamwambia Kipchoge asichoke, azidi kufanya mazoezi.
Kipchoge alieleza kwamba alikuwa na shida katika kipindi chote cha mbio hizo kwa kile alichoeleza kuwa ni kuziba kwa sikio lake la kulia. Kipchoge alipata tabu katika mbio hizo alizowahi kushinda mara 4 zilizopita, na mwishowe alishika nafasi ya 8 akiwa ameshuka kutoka kwenye kundi lililokuwa linaongoza chini ya maili 3 tu kumaliza. Shura Kitata wa Ethiopia aliibuka na ushindi wa mbio hizo bila kutarajiwa, akimaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 5 na sekunde 41 kwa kumaliza mbio hizo kwa kasi na kuwashinda Vincent Kipchumba wa Kenya na mwenzake Sisay Lemma. Na kwa upande wa wanawake, Brigid Kosgei alitetea taji lake akishinda kwa saa 2 dakika 18 na sekunde 58, karibu dakika 5 nje ya rekodi ya dunia aliweka kule Chicago mwaka jana. Michuano hiyo ya 40 ya marathon ya London ambayo ilisogezwa kutoka tarehe yake ya awali ya Aprili na kuhusisha wanariadha wa juu pekee kwa sababu ya janga la corona, ilifanyika kwenye eneo lililobadilishwa kutoka eneo la bustani ya St James karibu na jumba la kifalme la Buckingham badala ya njia yake ya kawaida inayozunguka London mashariki na kati. Hata hivyo, hali ya mvua na baridi ilichangia kukimbia polepole kuliko kawaida, lakini wachache sana wangeweza kutabiri kuwa Kipchoge, mkimbiaji mkubwa zaidi wa mbio za marathon duniani, angemaliza zaidi ya dakika 5 nje ya rekodi yake ya dunia katika upande wa wanaume. Na sasa katika michuano ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA, ambapo timu ya Miami Heat ilipeleka mshangao mkubwa kwa wadau wa basketball hapa Marekani baada ya kuilaza Los Angeles Lakers kwa jumla ya pointi 115 kwa 104 katika mchezo wao wa tatu siku ya Jumapili wa fainali za NBA na kufanikiwa kupunguza uongozi wa Lakers kwa michezo 2-1 mpaka sasa. Alikuwa ni Jimmy Butler wa Miami aliyetamba na kupachika jumla ya pointi 40, rebound 11 na assist 13 katika mchezo huo. Miami Heat walicheza kwa kasi mwanzoni mwa mchezo huo pamoja na kuwakosa wachezaji wao mahiri Bam Adebayo na Goran Dragic. Mchezaji machachari wa Lakers Anthony Davis alianza vibaya mchezo huo akipata faulo, lakini alijitahidi baadaye katika kota ya tatu akipachika pointi 10, lakini aliishia na pointi 15 na rebound 5. Kwa upande wake King LeBron James alifanya kazi kubwa akipachika pointi 25, rebound 10 na assist 8, lakini alifanya makosa kadhaa mwishoni mwa kota ya 4 wakati wakijaribu kurudisha. Miami Heat wanatarajia kusawazisha katika mchezo wa 4 siku ya Jumanne. Je, wataweza? Tusubiri kipenga cha mwisho hapo kesho. Na tuelekee basi kwenye ligi kuu ya mpira wa soka hapa Marekani, MLS. Kocha mkuu wa timu ya DC United Ben Olsen yuko kwenye kaa la moto baada ya zaidi ya miaka 10 katika uongozi wa timu hiyo. Ben aliwahi kwa kiungo wa kutumainiwa wa timu hiyo kwa wakati wake. Lazima ainue timu yake kutoka nafasi ya mwisho katika wiki 6 zijazo, la sivyo kuna uwezekano mkubwa wa kutolewa nje ya timu hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, hata kuingia michuano ya mtoano hakutatosha kwa kocha huyo wa pili kufundisha kwa muda mrefu ndani ya MLS kuwa salama. Akizungumza na wanahabari baada ya DC United kupigwa bao 4-0 siku ya Jumamosi usiku dhidi ya Atlanta United, ikiwa ni kipigo cha tatu mfululizo cha timu hiyo, kulikuwa na hisia kutoka kwa kocha mkuu Ben Olsen. Ilikuwa kiwango kikubwa cha kushindwa kwa klabu hiyo wakati wa msimu wa mwaka 2020 na kuwaacha wakiwa mkiani kwenye meza ya ligi hiyo. Katika mchezo huo pia walikumbana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kadi nyekundu kwa Frederick Brillant katika dakika 85, na baada ya mapumziko mchezaji Russell Kanuse alilazimika kutolewa nje baada ya dakika chache za kucheza alipoingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine akidaiwa kwamba hakuwamo kwenye orodha ya siku hiyo ya mechi. Na kwingineko nchini Ivory Coast wamezindua Jumamosi uwanja wake mpya wa michezo ya Olympic wa viti 60,000 uliojengwa kwa msaada wa China.
huko Ebimpe, nje kidogo ya jiji la Abidjan, kwa maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika mnamo mwaka 2023. Hafla hiyo iliyopambwa na onyesho kubwa la densi na muziki ilifanyika mbele ya watu wapatao 50,000 kulingana na waandaaji, ikiwa pamoja na rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ambaye anagombea awamu ya tatu yenye utata katika uchaguzi wa urais wa Oktoba 31. Rais huyo alisema anajivunia na anafurahia ushirikiano huo wa Sino-Ivorian kwa ujenzi huo wenye thamani. Uwanja wa Ebimpe utakuwa mkubwa zaidi nchini Ivory Coast, ukichukua nafasi ya uwanja wa Houphouët-Boigny uliopo katikati mwa jiji la Abidjan. Itakuwa ni mwenyeji wa mechi ya ufunguzi ya fainali ya kombe mataifa ya Afrika mwaka 2023. Basi nakamilisha michezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.